Kwa majina Alex Mwenelomon, kijana kutoka Makueni County, Mbooni East. Na Mr. Speaker, watu tuache uongo. Kwa sababu gani? Hiyo barabara mwenzangu amesema, hiyo barabara nilipita last week. Hiyo barabara nilipita last week. Tafadhali, kama kuna vitu zingine maybe hazijafanywa, si hiyo barabara. Hiyo barabara iko tik. Juzi mamangu amepitia hiyo barabara akaenda mpaka Makindu. Akaenda mpaka Makindu. Mr. Speaker, protect me. Protect me. Mr. Order. Order.
Order. Order members. We order. Haya. Wewe. Wewe anaongea hapo tutakosana wewe. Hapa niko kazi. Haya, endelea.
Mr. Speaker, asante sana. Ile mambo inaendelea, tusiseme uongo. Si ndio? Mimi nilikuwa kwa hiyo barabara last week. Na hiyo barabara iko sawa. Tutoke hapo Mr. Speaker. Imewekwa lami, saa hii tunapita na kabaiskeli hivi pole pole. Asante. Mr. Speaker, juzi nimeongea hapa watu wakasema mimi sio Mkamba, mimi ni Mkamba. Mimi ni Mkamba na nashukuru kuwa Mkamba. Mr. Speaker, kwa mada hii ya Ebola, mimi naona si mzuri hii mambo Ruto anafanya. Na msupport, mimi ni two term.
Order member.
Mimi ni wa two term kabisa.
We.
Na
We. Nisikize. Tuna mada ya Ebola hapa.
Kuna member ameongelelea. Wameongelelea watatu, nilikuwa nataka kujibu dakika moja.
Order. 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 Unajua kwa nini bwana nani namkataza? Amesema mada ya Ebola. Tuna venye mtu unaweza ileta, unaanza mada and then unaingisha.
No.
Eti unasema mada ya Ebola.
Sawa Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Tukiendelea, hata wacha nitoke kwa hiyo mambo ya Ebola. Mimi hata mwenyewe sijui kwenye iko. Mr. Speaker, nikikuja kwa siasa, mimi nataka kuambia Kalonzo na watu wote wale wana support, wale wako opposition. Saa hii wanasema, ukiangalia wanasema kuna ule mtu ako hapo anaongea bado na Ruto. Na mimi Mr. Speaker, ni huzuni kwangu kama nimesupport Kalonzo hiyo miaka yote. Bado saa hii hatujui kama Kalonzo atasimama, Mr. Speaker. Hatujui kama Kalonzo atasimama. That's why tunasema sisi tuko na huzuni, na ndio maana tunasema kama hatujui kama atasimama, sisi wenyewe wacha tusapoti Ruto mara moja. Mr. Speaker, nikiendelea Kalonzo kama sisi tumeona watu wadogo wametoka akina Babu. Na mimi huwa naota na sana juzi Mr. Speaker nimeota Babu akiwa president. Mr. Speaker, mimi huwa naota na juzi nimeota Babu akiwa president wa Kenya.
Order members, we.
Asante, asante. Pole.
Wewe. Members, we members, mimi si mjinga. Huyu jamaa kwa mada. Tumeuliza ni kiongozi mgani unaona anaweza kuwa president wa Kenya?
Asante.
Wewe ukiniambia hayuko kwa mada, who are you?
Asante.
We, endelea.
Mr. Speaker, wale watu wananipinga ni watu wa one term. Lakini sisi wote tukiacha ukabila Kenya, unajua mahali tunaangukia ni hapa. Kuna kiongozi na kuna mwanasiasa. Wale watu wako hapa juu wanatuongoza wengi ni wanasiasa. Kiongozi ni ule anaenda kwa meza, anaenda kuangalia mambo ile ya mwananchi wa kawaida.
Masilahi ya mwananchi. Mimi, Mr. Speaker, nikiangalia Kalonzo, ile wakati alikuwa nayo ya kukua president, si hii wakati ya 07. Mimi nikiulizwa nikae chini na Kalonzo namwambia asapoti Ruto, Ruto akitoka awachie Kalonzo. Hiyo ni maoni yangu, Mr. Speaker. Asante.